Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema natafuta raha ya kudumu katika maisha. Natafuta raha ya kudumu katika maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha mahali hapa Nuru ya Maisha. Karibu sana na hautajuta. Mungu ni mwaminifu sana. Kile ambacho amekusudia kupata utapata, na kuna hatua utavuka katika maisha yako. Karibu sana Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema natafuta raha ya kudumu katika maisha. Alisikika mama mmoja akilia kwa uchungu sana, akisema natafuta raha ya kudumu katika maisha. Anaendelea anasema, nilidhani nikiolewa nitapata raha. Ameolewa lakini raha hajapata. Anaendelea anasema, nilidhani nikipata watoto nitapata raha. Watoto amewapata, lakini wamekuwa mwiba kwenye maisha yake. Asubuhi analia, mchana analia, usiku analia. Alidhani ndugu zake na rafiki zake ambao aliwakimbilia watampa raha, hawakumpa raha. Na hichi kilio sio cha huyu mama tu peke yake, ni kilio cha watu wengi. Wamekuwa na kilio sana cha kutafuta raha, lakini hawajaipata. Wengi wamekuwa wakiwa na matarajio ya kupata raha katika maisha kwa kufanya kile na hiki, au kupata kile na hiki, lakini wamevipata, kilio kiko pale pale. Kwa hiyo Mungu anakwenda kutusaidia kujibu swali hili muhimu sana, namna ya kupata raha ya kudumu katika maisha. Kile kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 29 mpaka 30, Biblia inasema hivi: jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo Mungu anatupa siri ya kuwa na maisha ya raha, na siri yenyewe ni kujitia nira yake na kujifunza kwa Yesu. Ukijitia nira yake ukajifunza kwa Yesu namna ya kuishi, utapata raha nafsini mwako. Kwa hiyo raha inapatikana kwa kujitia nira ya Kristo, kukubali kujifunza kwake. Uwe na uhakika raha unaipata. Ukisoma kile kitabu cha Isaya ule mlango wa kwanza, Isaya 1 mstari wa 19 mpaka 20, Biblia inasema hivi: na kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo msisitizo uko pale pale, tukikubali tukatii, basi tuwe na uhakika tutaishi maisha ya raha. Sasa tutaenda kuangalia kanuni tatu kwa sababu ya muda tuliokuwa nao, zitakusaidia kwa kiwango fulani kuishi maisha ya hii raha ambayo Yesu anaizungumza. Kanuni ya kwanza ambayo itakusaidia sana, Kuipata hii raha ambayo Yesu anaizungumza inasema hivi: hakuna mtu wa kuondoa raha katika maisha yako isipokuwa wewe mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kuondoa raha au furaha katika maisha yako isipokuwa wewe mwenyewe. Kile kitabu cha Efeso 4:27 anasema hivi: wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo wewe ukimpa ibilisi nafasi kwenye maisha yako, manake wewe mwenyewe unaondoa raha katika maisha yako. Ibilisi akipewa nafasi, ndipo uchungu, kinyongo, hasira, kukata tamaa vinachukua nafasi ya kuharibu maisha yako. Unapokosa raha au furaha ya kuishi, tambua uharibifu kwenye maisha yako unaendelea kimya kimya. Nini cha kufanya? Anza siku kwa sala. Mshukuru Mungu. Ikabidhi hiyo siku mikononi mwa Mungu. Sema kutoka moyoni mwako, hakuna wa kuondoa raha ndani yako. Wakati unasema umemaanisha kabisa, hakuna wa kuondoa raha ndani yako. Maneno yoyote ya kuvunja moyo, dharau za aina yoyote au shutuma za uongo juu yako haziwezi kabisa kuondoa raha ndani yangu. Sasa hayo maneno lazima uyaseme, kwa sababu huko mbele utakutana na dharau, utakutana na mambo ya uongo na shutuma na kadhalika, kwa sababu ulishatangazia na ulishaamua. Kwa hiyo yanapotokea unajua kabisa haya nia yake ni kuondoa furaha katika maisha yangu. Siyapi nafasi. Sasa yakitokea lazima uyaeleze, lazima uyaambie hizo shutuma zote unazizungumza moyoni mwako. Ninyi hamnihusu, mimi niko ndani ya Kristo. Shutuma zozote, uongo wowote haunihusu mimi. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kukwazika tena kwa sababu hayanihusu. Siwezi kuogopa tena kwa sababu hayanihusu. Yuko yanayemuhusu. Mahali pengine Biblia inasema hivi, anayemgusa mtumishi wangu ni sawasawa amegusa mboni ya jicho langu. Kwa hiyo yoyote anayekushambulia wewe, akushambulii wewe, anamshambulia kwanza Yesu. Kwa hiyo ukishaanza kujenga hiyo tabia ndani yako, manake unapata ulinzi ndani yako. Kwa ile furaha, ile raha ambayo Mungu amekusudia, utaanza kuiona siku zote za maisha yako. Kumbuka, raha ndio mlango wa baraka kwenye maisha yako. Kanuni ya pili, epuka kuonea watu wivu. Tosheka na kile Mungu alichokujalia au alichokupa. Furahi na kushangilia pale wengine wanapofanikiwa. Wapongeze, washangilie. Hiyo inakutengenezea ulinzi ili ile raha iliyo ndani ya moyo wako isiondoke. Ukisoma kile kitabu cha Marko 12:31, Biblia inasema hivi, pende jirani yako kama nafsi yako, na hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Kwa hiyo kumpenda jirani yako ni ulinzi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndugu yako anapofanikiwa, furahi. Kwa Wewe unapofurahi kufanikiwa kwa wengine, kumbuka ni ulinzi wa ile furaha ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kwa hiyo siku zote utakuwa ni mtu wa furaha. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako haujapoteza kitu hicho. Usije ukasahau. Kanuni ya tatu ni hii: nyakati zote ni nzuri katika maisha yako. Unapotambua kwamba nyakati zote ni nzuri katika maisha yako, inaruhusu kwenye akili zako utambue ya kwamba nyakati zote kwako ni za kufanikiwa. Nyakati zote Mungu anakusudia mambo makubwa kwenye maisha yako. Kwa ile raha itachukua nafasi yake. Iwe ni wakati wa kulia, utakuwa na furaha. Iwe ni wakati wa kucheka, utakuwa na raha. Siku zote haitaondoka. Kusoma kile kitabu cha Mhubiri 3:4 anasema kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuomboleza, kuna wakati wa kucheza. Kwa nyakati zote hizi zimewekwa na Mungu. Na kila nyakati ambayo Mungu ameweka kuna kusudi zuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapotambua, hakuna mtu wa kuondoa raha kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu, akuwezeshe siku zote za maisha yako. Na kuachia kipande hichi cha wimbo huu ambao utakufikirisha kidogo juu ya raha ambayo Mungu ameiachia kwenye maisha yako. Sikiliza.